Takwimu za utafiti uliofanywa mwaka jana na Wizara ya Afya pamoja na wadau wengine zinaashiria kuwa miongoni mwa watu 900 wanaougua malaria, kifua kikuu na ukimwi, asilimia 42 walilalamikia gharama ya juu katika kupata matibabu, asilimia 42 hawakupata huduma kamili katika kliniki na asilimia 33 hawakuenda kliniki. Watoa huduma za afya pia hawakusazwa.
Providers had a lot of psychosocial pressure. There was anxiety. Some of them could not sleep, had sleep disorders. There were incidences of depression, insomnia, and post-traumatic stress.
Haya yamehusishwa na fedha nyingi kuelekezwa katika kupambana na korona, huku magonjwa mengine yakionekana kusahaulika. Matokeo yalikuwa ni upungufu wa idadi ya watu waliopimwa na kupatiwa matibabu ya malaria, kifua kikuu na ukimwi katika vituo vya afya.
We must increase investment towards resilient health systems founded on robust primary health care as a first line of defense against outbreaks with endemic epidemics and pandemics potential.
Kuimarisha mfumo wa afya hakutanufaisha Wakenya wakati huu pekee, ila kutaboresha utayari wa Kenya kukabiliana na janga litakalotokea. Wizara ya Afya pia imepewa changamoto ya kuboresha mfumo wa utafiti nchini.
We have seen PPB set up regional offices. However, as a team, we think counties could play a bigger role in terms of having county HPT regulatory functions and capabilities.
Ben Kerera, K24, Nairobi.